Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'du, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kucomment, kulike, kusubscribe na pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunazungumza kuhusiana na mambo ya Mashariki ya Kati, ndugu zetu wa Palestina, ndugu zetu na wengine pale, ili mradi tutawazungumza kidogo hawa mazayuni, watu wabaya mazayuni, wao wako katika shari tu, wako katika shari. Lakini tutaanza kuzungumzia juu ya habari moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam au Allah subhanahu wa ta'ala siku moja alitoa amri kwa mtume kwamba waambie waende vitani watu, waambie waende vitani kwa ajili ya kuitumikia dini, kwa ajili ya kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani yake kulikuwa kuna wanafiki, wakawa kumbe ndani ya jambo lile la kwenda kuitetea dini ya Allah wakawa wao hawakulikubali, Kwa hivyo walipokuwa hawakulikubali, ikawa tena ikaonesha kwamba wao hawawezi kwenda kwa sababu wanaogopa kufa, Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume, waambie hao watu kama wao wanaogopa kufa, basi mauti yakifika yatawakuta tu mauti, hata kama wako kwenye ngome madhubuti, ngome ilikuwa haipenyeki, lakini mauti yatawakuta, yatapenya na yatawapata. Na ngome kama tunafahamu, ngome manake huwa iko juu ya ardhi. Kuta zake kubwa, imepandishwa sana juu kiasi mtu hawezi kufika. Basi Allah anawaambia hata kama mumo ndani ya ngome mushayyad, yani iliyokuwa madhubuti sana, mauti yatakukuteni tu. Tumefahamiana? Kwa hivyo mazayuni hawa, mazayuni na wao wanaogopa kufa, Na baada ya kuona wanaogopa kufa, lakini wao kuwa hawaogopi. Mazayuni kuwa watu hawaogopi, na hilo jambo kwa wao ni rahisi tu. Na hasa wakiona wanaua bila ya wao kuuliwa, hapa watatamba sana na watafanya kibri sana. Sasa wao walichokifanya katika baada ya kuchukua ardhi ya watu ya Palestina, wao wakatengeneza ngome vile vile, kwa maana itakapokuja vita vikiwa vikali, sasa sisi tutengeneze ngome hii. Aliyosema Mwenyezi Mungu ni ngome ambayo iko juu, wao wakachimba ardhi chini, Yaani wao sasa wakatengeneza nini? Wakatengeneza maandaki. Tumefahamiana eh? Wakatengeneza ile inayoitwa ngome musayada, lakini yao iko chini ya ardhi. Na sababu zote na gharama yote hiyo ni kwamba wao wasife, wao waweze kuua watu, lakini wao wasife. Lakini kwa bahati hakuna mtu leo atakataa. Wale waliokuwa siku za nyuma, Allah aliwapa nguvu na daraja, akawapa akili, akawapa mali, japo mali zenyewe za kuiba, za kunyang'anya, lakini walikuwa na mali, walikuwa na akili, walikuwa na silaha. Hawa mazayuni tunawazungumza na wenzao kina NATO na kila kitu, wao walikuwa wako juu. Lakini sasa umefika wakati Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kuwanyang'anya nguvu. Wale waliokuwa dhaifu sasa ndio wananyanyuliwa kupewa nguvu. Wana nguvu za kijeshi, wana nguvu za akili, wana nguvu za moyo, wana nguvu za subira. Hayo yote kwao yapo. Kwa hivyo wanapambana na wala hawaogopi kufa, wala hawaogopi kufa. Lakini mazayuni wao wanaogopa, na walipofikiria wao kwamba ngome bora tuiweke chini, tukiweka chini itakuwa salama kwetu, tutaua, lakini tukimaliza kuwa sasa wakati kwetu sisi mambo yakiwa mabaya, basi sisi tutaingia ardhini. Yakiduna kaida wa akidu kaida. Sasa tutizame mambo ya Mwenyezi Mungu yanavyokwenda. Wametengeneza ngome, lakini ngome yao iko chini na kila kitu kiko chini. Sasa juu wameshaanza sasa na wao kupigwa. Wazayuni sasa kwa juu wanapigwa na wao kweli kweli, na tunavyofikiria kama kipigo hicho kitaendelea kikapanda kidogo tu juu yao kwa namna walivyo, kwa sababu washashindwa kisiasa, washashindwa kivita, washashindwa kinguvu, washashindwa kiushujaa, kila siku kila kitu washajua. Sasa wao wanapigana kwa sababu Allah anasema atawatia adabu tu, atawatia adabu. Kwa hivyo sasa wamo ndani ya hali kama hii, wao wamejenga majumba ya chini ya ardhi kwamba itakapokuwa shida kubwa watakimbilia kule. Kwa hivyo sasa hawalali tena juu ya ardhi mazayuni, sasa wanalala ndani ya ardhi.
Na tizama, ndio yale tunaosema yakiduna kaida wa akidu kaida. Wewe unapofanya vitimbi, lakini na Mwenyezi Mungu atafanya vitimbi vyake. Wao walilofanya mwanzo, walilofanya walikuwa wanaambia Wapalestina, ondokeni, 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 nendeni mahali fulani, hapa kwenu, mkifika hapo itakuwa salama kwenu. Wapalestina wanaondoka wanakwenda pale, wakifika pale sasa wao ndio wanawakutia washajikusanya Wapalestina, wanawaua hapo hapo. Wakitosheka na pale wanawaambia sasa ondokeni, nendeni sehemu fulani, hii sehemu kwenu ndio itakuwa na nini? Itakuwa na amani, na amani. Kwa hivyo walikuwa wanawakushanya katika mtindo huo na wanawaua katika mtindo huo. Lakini sasa tizama Mwenyezi Mungu alivyojalia, yakiduna kaida wa akidu kaida. Wao walikuwa wakijikushanya katika misafara mbalimbali wakiwaua, lakini sasa wao wanajikushanya wenyewe ndani ya mahandaki. Mazayuni sasa wanajikushanya wenyewe ndani ya mahandaki, na sio kwamba hayo mahandaki hayajulikani, yanafahamika yako wapi na nguvu yao inajulikana iko wapi. Kwa maana sasa wakija, ikiwa sasa Allah ndo anataka kuwafanya nini, anataka na wao kuwatia adabu, basi wao watakuwa chini ya mahandaki. Wanafikiria kwamba hakuna tena silaha ambayo inayoweza kuwekwa juu ya handaki ikawakuta wao. Sasa wao wameshajikushanya, wamejitia ndani ya handaki. Yakiduna kaida wa akidu kaida. Wakati wa Palestina wao walikuwa wakiwaambia nendeni, nendeni, jikushanyeni. Sasa wao wanajikushanya wenyewe na wanafikiri ndani ya akili zao katika kukaa humu ndani ya mahandaki eti ndio kuna salama. Nakumbuka wakati wa Saddam Hussein, Allah mlaze mahali pema peponi, kuna watu waliingia, watu wa Iraki waliingia ndani ya mahandaki. Ujanja walifanya Saddam Hussein, alikuwa na handaki moja, wale watu wa mjini wakaingia ndani ya handaki, likapigwa bomu moja likawaua watu wote waliomo ndani ya handaki. Yakiduna kaida wakidu kaida, wanajikushanya wenyewe sasa, na hatujui hatima yao hii itakuwa nini. Hatusemi kwamba tunafurahi kama yatatokea hayo, lakini tutafanya nini? Tutafanya nini? Hatuwezi kuona upande mmoja unaonea watu wengine na kuwadhalilisha, halafu sisi tukawa bado tuko katika upande ule unaodhalilisha. Na wakati tunafahamu fika wakul jaa alhaq wa zahaka albatil, sema ishakuja haki na batili. Sasa Allah anaibadilisha batili, sasa anaweka haki. Ulimwengu sasa umekwisha. Sasa NATO hana kitu tena. Sasa NATO hana kitu tena. NATO sasa hivi Umarekani haina kitu tena, Uingereza haina kitu tena, Saudi Arabia hawana kitu tena, Misri hawana kitu tena. Madhali wameshirikiana na madhalimu, na wao wataanguka tu, hawawezi kwenda juu, hawawezi wakawa watu wa heshima tena. Wamekumbatia batili. Allah anasema wakul jaa alhaq wa zahaka albatil inna albatila kana zahuka. Haya ndio maneno, batili ni lazima itaondoka, na madhali hawa ni watu wa batili, na Allah kasema batili lazima itaondoka, manake na hawa lazima watashindwa tu. Na si ajabu, si ajabu ndani ya mwaka huu ukawa ndio mwaka wa ukombozi kwa Palestina, ukawa ndio mwaka wa ukombozi kwa Afrika, ikawa ndio mwaka wa ukombozi kwa dunia. Sasa wamejitengenezea wenyewe. Wapalestina walikuwa wanawaambia kakeni mahali fulani, nendeni mahali fulani. Wakifika kule tayari wanawaua, maana washajikusanya pamoja. Sasa wao kwa akili yao wameona sisi ile ngome yetu mushayada, sasa sisi iwe chini ya ardhi. Wameshajitindika wote ndani ya ardhi sasa. Baada ya kuona juu kunapigwa, majumba yao yanavunjwa, akili yao ikawaambia kwamba sisi tukimbilie chini ya ardhi. Sasa tutizame, tusubiri nini kitakuwa, lakini tuelewe wao walikuwa wakiwakushanya, lakini sasa wao wenyewe wamejikushanya chini ya ardhi. Kwa Saddam Hussein aliwahi kuchukua watu wake akawaweka ndani ya handaki, akaweka chini ya ardhi na ngome mushayada, ngome yenye nguvu kawaweka Saddam Hussein watu wake. Hawa hawa Mazayuni, hawa hawa Marekani wakenda wakaipiga ile, wakaibomoa, wakawaua watu wote waliokuwa ndani ya nini? Ndani ya handaki, ngome iliyokuwa madhubuti. Sasa hivi ndio anavyosema Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine Allah akitaka kukudhalilisha anakutoa akili.
Akishakutoa akili unafanya mambo ambayo wewe mwenyewe unaona kwamba haya yatanisaidia, kumbe hayo ndiyo yatakayokuumiza, hayo ndiyo yatakayokuumiza, sio yatakayokusaidia. Sasa yakiduna kaida wa akidu kaida. Sasa mazayuni wanakimbilia kwenye mahandaki kwa sababu juu wanapigwa, na kama hawakufanya fikra kuacha ardhi za watu wakenda kwenye sehemu yao, basi kimbunga cha kama vile walivyofanyia Waisraeli, kama vile hawa mazayuni walivyowafanyia Palestina, wanawakushanya na wao wamejikushanya wenyewe sasa ndani ya mahandaki. Sasa hatujui hatima yao itakuwa nini, lakini si akili, si akili, si akili. Hawajatumia akili, hawajatumia akili ya kusalimisha maisha yao. Akili ya kusalimisha maisha yao ni kuacha vita, wakarudisha nchi ya watu, wakarudisha nchi ya watu, wakenda kwenye sehemu yao. Basi hii ndio itawasaidia. Lakini kwa kuwa yale tuliosema siku za nyuma kwamba Allah huwatoa akili wale wenye akili, likawaangukia balaa wote. Likishawaangukia balaa wote, likishafikia katika ile wakati kwamba sasa kwa kweli balaa limeshafikia hatua ya juu na Mungu akawahurumia, sasa ndio huwarudishia akili, wakaona wameshapata nini sasa? Wameshapata hasara kubwa, kwa hivyo sasa wasalimishe vita. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, tunasema walichokifanya Mayahudi ni vitimbi, baada ya kuona wale wanawaambia sogeni kule, sogeni kule, halafu wanawaua. Leo wao wameshatengeneza mahandaki, na mahandaki yenyewe sio yana usalama. Ukitizama ni hatari zaidi, bora kukaa huku juu, bora kukaa juu kuliko kukaa ndani ya handaki. Na hawa ni raia, na haya mahandaki wanakaa watu wengi huko huko ndani ya handaki, wanakunya, wanakojoa, wengine watakuwa wajawazito, watazaliana umo umo. Tumefahamiana. Sasa unasemaje baada ya kwamba itachukua kama miezi miwili tu wamo ndani ya mahandaki, mule mule ndani ya mahandaki utatokea maradhi na yatawamaliza wao. Yakiduna kaida wa akidu kaida. Hii ndio hali ya Mwenyezi Mungu anavyofanya. Wao wanafikiri tukifanya hivi ndio salama, lakini kumbe yanaweza akatokea maradhi ya mlipuko tu. Leo watu 60,000, watu 40,000, watu 20,000, watu 10,000, wote waishi ndani ya chini ya ardhi kama panya. Halafu watu hawa wanahitajia kila kitu, wanahitajia kula, wakishakula wanataka kunya, watataka kukojoa, wanataka kuoga, lakini wamo ndani ya ardhi, juu hakupandiki. Unasemaje? Ni akili waliotumia, yakiduna kaida wa akidu kaida. Kwa hivyo tunasema si ajabu, si ajabu Allah akajalia mwaka huu kuanzia sasa mpaka Disemba, si ajabu ikawa ni sehemu gani, ikawa sasa pakatangazwa kila kitu kimeshakaa vizuri katika dunia hii, na wala haitokuwa ajabu. Na hii kujenga hawa mahandaki na kukaa chini pia hatuoni kwamba ni jambo litakalowasaidia, bali ni jambo litakalowaleta katika hasara, kwa sababu na wenzao wana mabomu vile vile. Wanaweza kafika pale sasa ardhini wakawa wanayaangusha, wakiangusha yatabomoka. Hizi ngome mshayada zitabomoka hizi, halafu na wao wamo ndani, ndani muna watoto, ndani muna watu wazima, ndani kuna maradhi, na wamewaingiza watu chini huko, yani katika hali ambayo hakuna anayeweza kuvumilia hali hiyo, labda panya, lakini binadamu hawezi kuvumilia namna hiyo. Tena wako kwa maelfu, wako kwa maelfu. Sasa tunaweza kusema wamejipeleka wenyewe korokoroni. Mazayuni wamejitengenezea jela, wanajifunga kabla hawajafikwa kwenye mahakama. Mazayuni sasa washajiwekea jela ya chini ya ardhi, bora wangebakia huku juu. Lakini hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu waliwaumiza wa Palestina, waliwaumiza wakawanyanyasa tena kwa muda mrefu, wanawakushanya mahali wanawapiga. Sasa Allah akasema na nyie mtajikushanya wenyewe. Sasa tutizame dunia itakwenda vipi baada ya kubomoka haya majumba ya juu na wao wako ndani. Watakapopata maradhi mengi na wao wako ndani. Watu watazaa humo, watafanya na wao wamo ndani. Wanataka chakula, wanataka kwenda chooni na wao wamo ndani, ndani ya mahandaki. Kwa hivyo tunasema sasa hivi hali hii inavyoonyesha Bado inakwenda katika hali ambayo sasa Palestina watapata haki zao na Waafrika tutapata haki zetu na ulimwengu utamalizika. Unakuja wakati sasa Marekani, NATO, Saudi Arabia, Misri na Uingereza na wengine, Ufaransa na wengine, unafika wakati sasa na wao wa kuanguka, na vitimbi vya kuanguka sasa wanavifanya wenyewe kama tulivyozungumza. La sisi si tuliobakia sasa tunatakiwa tuiombee dua Palestina, tuwaombee dua hawa wote katika grupu lote, Russia na wenzake wote na wenzake wote na tuwaombee dua na Yemen. Ndio hayo tunasema wale waliokuwa dhaifu sasa wameshapewa nguvu. Ukitizama dola ya Yemen, nani alikuwa akiitambua? Lakini leo wanaitambua mpaka Wamarekani, Wafaransa wanajua Yemen. Ukitaja Yemen wanajua Yemen kitu gani, kwa sababu sio wale wa Yemen wa kula mirungi. Yemen wa kutetea nchi na kuikomboa nchi na kusaidia Waislamu wenzao na kusema kwamba dunia sasa imefika wakati ikomboke. Hawa ndio Yemen. Tunawatakia kheri wote. Allah awasaidie na wape ushindi, na tunatamana, tunajua kwamba Allah akipenda ndani ya mwaka huu kabla ya kumalizika kitakuwa kimeeleweka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.